Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mara baada tu ya mambo mengi kuendelea kupitia mitandao ya kijamii, Harmonize ameweza kuposti kipande cha wimbo ambao unaonesha akitangaza kuachia Omoyo Remix. Hapa ameandika tarehe, hapa ameandika kwamba itakuwa ni saa 9 kamili. Saa 9 hii haijulikani ni ya Kizungu ama ni ya Kiswahili, kwamba akimaanisha saa 3 ya usiku huu ama kesho asubuhi. Akaandika hivi Tanzania TZ, akaweka kialama cha saa huku akionyesha dropping ya tembo at Jenny Ebenezo Miso, ambayo mwanadada alifanya wimbo wa Omoyo ambao pia Harmonize alionekana kushare na watu kutangaza kwamba anakuja na Omoyo Remix. Masaa machache kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Rayvanny Vanny Boy all the way from Green City Mbeya, ambaye ni CEO wa Next Level Music, pia yeye mwenyewe ameweza kushare na mashabiki zake. Kama unavyofahamu, Rayvanny Vanny Boy ameonekana kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hivi karibuni walitangaza kuachia ama kuja na ujio wa EP2 ambayo ameipa jina ya Flower 2. Ambao kwa mwanzoni aliachia EP ambayo ilikuwa inaitwa Flower. Hii hapa aliipa jina ya Flower 2. Masaa machache tu kupita, naye pia ameweza kuposti na kuandika hivi sweet, ambayo ni picha ikiandikwa sweet music tomorrow, huku akiandika saa kwamba ni saa 3 AM World Fire, afu akiandika kialama cha saa huku mbele akiongeza emoji za flowers za kutosha. Guess what, kama unavyofahamu sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii pamekuwa na madongo ambayo yakiwa yakimlushika Harmonize baada tu ya kutoa listi yake ya wasanii ambao wana perform na kuonekana kuna baadhi ya wasanii wenzake kutokuwa pamoja naye, na vile vile baada tu ya kuamka asubuhi kuonekana kwa moja ya shabiki yake ama moja ya rafiki yake wa karibu H Baba kuto kuonekana kumsapoti na kuungana na Diamond Platnumz. Huenda Rayvanny Vanny Boy ameamua kesho aweze kufanya jambo lake katika hali ya kumzima Harmonize, ama ilikuwa ni kalenda ya tiba yake yeye kuachia nyimbo, kwa maana aliweza kuitangaza toka muda mrefu na kuweza kuifanyia promotion kwa muda mrefu hivi karibuni. Lakini tukiachana na hapo, tunapata kuona kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize kwenye Insta story aliweza kushare na watu na kuonesha ya kuwa kwamba huenda hivi karibuni Ibra akaweza kuachia albamu yake mpya, kwa maana albamu ishakwisha kamilika. Kudhihirisha hiyo kupitia ukurasa wa producer ambaye anafahamika kwa B-Boy Beats, ambaye huwa anawapigia Konde Gang mabeats, akiwemo nyimbo nyingi ambazo Harmonize ameziachia kupitia albamu yake iliyopita ya High School. Pia producer huyu ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye posti ambayo akionesha akiwa studio na Ibra na kumaanisha kwamba maandalizi yalikuwa yanafanyika kulingana na albamu ya Ibra ambaye ni msanii wa Konde Gang ambaye anasimamiwa na Harmonize, kwamba huenda yamekamilika, kwa maana ameweka blue, kwa maana ameweka tiki ya symbol ya verified ya kijani ya kuwa kama ni sehemu ya alama ya utayari wa lolote jambo linaweza kutokea kwa kijana huyu. Huenda haya yote yanafanyika kwa mashindano kwa sababu ya timu hizi mbili kuweka ushindani, kujaribu kutafuta mashabiki zaidi na kujengea wigo mkubwa wa kibiashara. Na kama ni kweli, basi mengi tutaendelea kufahamu kupitia hapa hapa BinaTv. Cha msingi tu endelea kutufuatilia, kubaki nasi, kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe account channel YouTube. My name Boniface Mopwele, follow me, I follow you back.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.